Yes, ni aje. Hii ni PMTV. Mimi naitwa Fredo Mbunji, Maya Gashish of course. Zile habari za burudani zote unazipata hapa, lakini pia za michezo unazipata kupitia PMTV. Cha msingi ni kuendelea kusubscribe channel yetu ya YouTube ili kuweza kupata madini yote ambayo tuko nayo hapa ndani, au vipi eh? Sasa kwenye game ya rap kumechangamka tayari, kwa sababu leo Country Wizzy, Country Boy Gaddafi one more time ameachia ngoma yake mpya inaitwa No, na kwenye ngoma ya No amezungumza vitu vingi sana ambavyo pengine ni majibu ya maswali mengi ambayo tuko nayo vichwani kuhusu game ya rap, kwa sababu hivi karibuni kulikuwa na utata kwamba nani anakuwa anachukua hiki kiti cha ufalme wa rap haswa kwenye trap. Watu wakafananisha Country Boy pamoja na Chin Bees kwamba mkali Chin Bees, mkali Country Boy, lakini pia marapa wengine kibao wakajitokeza na kuonyesha uwezo wao kwamba wao ni wakali. Lakini kwenye hii ngoma ni kama Country Boy amedhihirisha kwamba yeye ni mkali na amezungumza na kizazi kipya cha rap na marapa wengi ambao wanamdiss kwenye game ya hip hop. Kwenye verse ya kwanza anaanza kwa kujigamba kwa kusema kwamba nawaza lini watanishusha, huku baba ndio kwanza kumekucha, zee bado anasimamia ukucha, wenzako walikuja gang gang na walikufa, walitoka mkuku maana waliambulia patupu, na pisi zao nazitembezea mtutu. Lakini pia kuachia hapo kuhusu marapa wapya kwenye game, pia amezungumza nao kwenye hii track yake ya No. Anasema kwamba marapa wa siku hizi hawana haya jinsi wanavyochana, akaweka neno kali kidogo pale, au vipi eh? Lakini pia akaendelea kusema kwamba napenda mnavyonidis mbaya, tukikutana bro umetuinspire, sasa ya nini tubishane, au anataka unidisi ujulikane. Lakini pia ameonyesha hisia zake za kwamba inawezekana akiacha game au akifa hatoweza kumwachia nafasi yake ya rap kijana yoyote ambaye ana rap sasa hivi, kwa sababu kuna hii verse ya kwanza kuna mstari anasema kwamba nawaza sijui nani nitamwachia kiti, hata ingekuwa daladala Stoi City, niite mchonga barabara Bibi Titi. Yes, hiyo ni verse ya kwanza ya ngoma ya Country Wizzy imetoka leo. Lakini pia kulikuwa na issue moja tunafahamu wote kwamba Country Wizzy ameshapitia pale Konde Gang kama msanii ambaye alikuwa chini ya lebo, baadaye akaja kaondoka kwenye lebo, na kukawa na story nyingi kwamba Country na Harmonize kama hawako sawa baada ya jamaa kuchimba, kama kuna beef na vitu kama hivyo. Sasa kwenye hii ngoma ya No inawezekana kamaliza huo utata wa hizo story kwamba yeye ana beef na Konde Boy, kwa sababu kwenye verse ya pili amegusia mchongo kuhusu Konde Boy. Lakini kabla ya hapo anasema kwamba na kwenye mapambano mimi ndio mfano, nyimbo zao nikisikiza na wapa red sio njano, haya nipe tano tembo hamo kwenye mambo ya rap natumika kama mfano. Unaweza kuona hapo ambavyo amempa mashavu Tembo ama Harmonize kama mtu ambaye we good au vipi. Inawezekana hili ni jibu la hilo beef ambalo limetengenezwa mtaani kwa sababu tu ya mashairi kadhaa ambayo Country amewahi kuyaimba kwenye ngoma zake. Anyways, endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube. Mimi naitwa Fredo Mbunji, Maya Gashishi. Kaisikilize ngoma ya Country Boy one more time Gaddafi, utakwenda kupata ya madini yote ambayo nimekuelezea hapa kwa uchache bwana, au vipi eh? Boom selector.